Faida ya mizizi na unga wa mwihunge. Unga wa mwihunge huo unaonekana ni wa njano kama unavyoonekana hapa. Hii ndio asili yake. Ni unga ambao umetokana na mizizi hii. Mizizi hii ukiitazama ina unjano njano, japo kwa nje ni kama maziwa, lakini ukikata kwa ndani inaonekana ina unjano njano kama hivi. Ina faida kubwa. Miongoni mwa faida za dawa hii mwihunge ni zindiko, kinga ya uchawi pamoja na kutoa majini, kusafisha nyota, biashara pamoja na mapenzi. Lakini vile vile inatibu masuala mazima ya uzazi, ngiri, kufungua mirija ya uzazi, kufungua mirija iliyoziba, kusafisha nyota kwa watu ambao ni wachafu, kufungua vifungo pamoja na kutibu matatizo yote yanayohusiana na masuala mazima ya tumbo. Tuungane na Dr. Magumba katika kuona maajabu ya mwihunge. Mwihunge kama tulivyoona una faida nyingi sana. Mwihunge huu ni dawa ambayo ni asili ya Kinyamwezi na Kisukuma, yani inatokana na mikoa hiyo, yani Mwanza, Shinyanga, Geita, Tabora na Simiyu. Hii dawa inapatikana hasa kwa watu wa Kisukuma. Hii dawa huwa tunaitumia kama ni dawa kuu, hii pamoja na nganya. Ni dawa, ni kama kusema neno ondoa. Yani unapozungumzia mwihunge, faida zake na maajabu yake, mwihunge maana yake ni kama kusema ondoa, kwamba inaondoa chango kwa kina mama wanaosumbuliwa na chango, hii inaondoa. Kwa hiyo mwihunge maana yake ni kuondoa vitu katika mwili. Vile vile huondoa matatizo ya ngili. Mtu kama ana tatizo la ngili, iwe ngili ya kike au ya kiume, inaondoa matatizo ya hernia. Unapoitumia dawa hii vizuri kwa kuchemsha na kunywa, inaondoa. Lakini pia inaondoa matatizo yote yanayohusiana na uchawi. Itategemea ni aina gani ya uchawi, ndio itategemea matatizo, namna ya kuyaondoa. Kuna namna ya kufukiza, kuchoma na kuoga dawa hii, itategemea na ukubwa wa uchawi. Lakini pia inaondoa matatizo ya chuma ulete kwa wale ambao wanapotelewa na pesa. Inaondoa matatizo ya chuma ulete. Mzizi huu ukate, ufunge na kitambaa cheusi pamoja na mafuta ya simba. Ukishafanya hivyo, ikae sehemu ambapo pesa unaweka. Lakini pia inaondoa matatizo ya watoto, mfano watoto kushtuka, watoto kulegea mwili, kulegea shingo, kulegea viungo na chango za watoto. Basi inaondoa matatizo ya chango kwa watoto. Lakini pia mwihunge inasafisha nyota. Kama mtu nyota yake imeshuka chini, imekuwa chafu, unaweza kusafisha kupitia mwihunge. Lakini pia mwihunge hufungua vifungo, iwe ni kazi, vifungo mbalimbali, basi unaweza kuondoa vifungo vyako kupitia hii mwihunge. Lakini mwihunge inaondoa vichomi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana vifungo, atafungua vifungo hivi kupitia mwihunge. Kuna namna ya kuoga hii mwihunge ukafungua vifungo. Lakini kwa upande wa vichomi, kichomi chochote mtu alichonacho, iwe kichomi kwenye mbavu, sehemu yoyote, basi kuna namna ya kupaka au kuchua mwihunge hii na kunywa kuondoa vifungo. Lakini pia kusafisha mji kupitia hii. Mji kama ni mchafu unazingirwa na maadui, basi unaweza kusafisha mji kupitia mwihunge huu. Huu mwihunge kwa kuchanganya na mafuta ya simba ni zindiko la mji pamoja na zindiko la mwili, hata kupata mchawi yoyote. Inatumika kwa mambo mengi sana, na sisi tunasema usikose mwihunge kwa ajili ya huduma mbalimbali nyumbani kwako. Yaani iwe kama huduma ya kwanza, maanake inatibu mambo mengi sana. Mimi naitwa Dr. Magumba. Kwa kuhitaji maajabu ya dawa mbalimbali uweze kuelewa, usiache kusubscribe pamoja na kushare kwa wengine kwenye channel yangu ya YouTube na kualika kwenye group la WhatsApp nikufundishe tiba mbalimbali. Andika neno niunge kwenda namba zilizoko hapo juu 0683859621. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Ali Magumba.